Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunarudi tena katika ulimwengu wetu pendwa wa movie za Terminator. Na kama tunakumbuka sasa, ulimwengu mzima wa movie za Terminator unaelezea vita kati ya mashine pamoja na binadamu, na hizi vita sasa zilianzia mnamo mwaka 1997, na hivi vita vilianzishwa na computer system moja hivi inayoitwa Skynet. Na Skynet haikuwa system ya kawaida, ilikuwa ni artificial intelligence aka akili bandia. Na hivi vita viliendelea kwa muda mrefu na hadi kufika mnamo mwaka 2029 jeshi la binadamu likiongozwa na mchizi mmoja hivi anaitwa John Connor walikuwa wanakaribia kushinda hii vita. Ila sasa hii computer system ya AI aka Skynet ilitambua kitu kimoja: ili waweze kushinda hii vita, basi bila shaka ilikuwa lazima amue John Connor. Na njia pekee sasa ya kumuua John Connor ilikuwa kuzuia kuzaliwa kwa John Connor. Na katika ulimwengu wetu sasa wa movie za Terminator, John Connor alizaliwa tarehe 28 mwezi wa pili mnamo mwaka 1985. Kwa hiyo inamaanisha sasa ili Skynet azuie kuzaliwa kwa John Connor, ilikuwa lazima atengeneze time machine na kumtuma roboti huyu kutoka mwaka huu 2029 hadi mnamo mwaka 1984. Na ili roboti sasa lilikuwa likiitwa Terminator T-800. Na kwa upande mwingine sasa John Connor aligundua mchezo mzima, naye pia akaamua kumtuma mwanajeshi wake huyu anayeitwa Kyle Reese kutoka mwaka 2029 kwenda nyuma ya muda mnamo mwaka 1984. Na hii picha nzima sasa ni picha ambayo tuliiona katika movie ya kwanza kabisa ya Terminator iliyotoka mnamo mwaka 1984. Na mpambano mkubwa sasa ulikuwepo kati ya Kyle Reese pamoja na Terminator T-800. Na mpambano mzima kabisa katika movie ya Terminator ya kwanza iliyotoka mnamo mwaka 1984 ulimhusu mwanadada huyu anaitwa Sarah Connor. Na Sarah Connor sasa alikuwa ni mama wa John Connor. Kwa hiyo sasa Skynet ili kuzuia kuzaliwa kwa John Connor mnamo mwaka 1985 ilikuwa ni lazima amuue mama yake na John Connor aka Sarah Connor mnamo mwaka 1984. Na kwa bahati nzuri sasa, kama tulivyoona katika movie ya kwanza kabisa ya Terminator, Sarah Connor alifanikiwa kumuua Terminator T-800. Ila kwa bahati mbaya sasa Kyle Reese alipoteza maisha. Ila baadaye tunagundua kitu kimoja, ile sini ya mwisho kabisa Sarah Connor alipoamua kukimbilia pande za Mexico alikuwa ni mjamzito, na bila shaka ule ujauzito ni ujauzito wa John Connor. Na inavyoonekana sasa baba yake na John Connor hakuwa mwingine, alikuwa ni Kyle Reese. Na conclusion kabisa ya movie ya Terminator ya kwanza ilikuwa ni kwamba Skynet alishindwa kabisa kumuua mama yake na John Connor aka Sarah Connor. Na katika movie yetu ya pili sasa Skynet anaamua kulituma Terminator T-1000 kutoka mwaka 2029 kwenda nyuma ya muda hadi mnamo mwaka 1995, na ni kipindi ambacho sasa John Connor alikuwa na umri wa miaka 10, na misheni ya Terminator T-1000 ilikuwa ni kwenda kumuua John Connor. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, Skynet kwa kulituma ile Terminator T-1000 atafanikiwa kumuua John Connor? Na watu wengi sana wanaamini kuwa Terminator 2 The Judgment Day ni moja au ni movie bora kabisa kuwahi kutengenezwa katika movie zote za Terminator. Na hii movie yetu sasa ya Terminator 2 The Judgment Day ilijibu maswali makubwa mawili katika ulimwengu wa Terminator. Swali la kwanza kabisa ilikuwa nini maana ya Judgment Day, na swali la pili sasa, je, Skynet ilitoka sehemu gani? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na hapa sasa tutaanza na maswali makubwa mawili ya nini maana Judgment Day na vile vile hii Skynet ilitoka pande zipi. Tukianza na Judgment Day sasa, katika ulimwengu wa movie za Terminator, Judgment Day ilikuwa ni siku ya hukumu, na siku ya hukumu sasa ilitokea tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 1997, na ni siku ambayo sasa dunia nzima iliingia katika mlipuko wa kinyuklia, na hii milipuko yote ilisababishwa na Skynet. Na kwa historia ya fasta fasta ndani ya uso wa dunia, binadamu walifanikiwa kutengeneza Computer system yenye akili kubwa aka artificial intelligence, ila kwa bahati mbaya sasa walishindwa kuicontrol system, na walipojaribu kuizima hii computer system, hii computer system ilitambua kitu kimoja, kuwa binadamu wana mpango wa kumuua. Yani kwa lugha nyepesi kabisa, hii computer system yenye akili bandia aka Skynet ilitambua kitu kimoja, kuwa binadamu walikuwa ni maadui wake, na njia pekee sasa ili aweze kusurvive ilikuwa lazima awaue binadamu wote hawa ndani ya uso wa dunia. Na njia nyepesi kabisa ya kuua binadamu ndani ya uso wa dunia ni kuanzisha vita vya kinyuklia kati ya Urusi pamoja na Marekani. Na cha kuongezea tu ni kwamba hii Skynet ilitengenezwa na taifa la Marekani. Na Skynet sasa aliamua kutuma mabomu ya kinyuklia kutoka Marekani kuyapeleka Urusi, na Urusi baada ya kuona mabomu yanakuja kutoka Marekani, nao pia wakaamua kutuma mabomu kutoka Urusi kwenda Marekani. Na in short sasa haya mabomu ya kinyuklia yaliharibu kabisa uso wa dunia. Na huu sasa ndio ulikuwa mwanzo wa vita kati ya binadamu pamoja na mashine, na hii siku ndo anaita siku ya hukumu aka The Judgement Day. Na ilitokea tarehe 29 mwezi wa 8 mnamo mwaka 1997. Na swali kubwa la pili kabisa ambao movie yetu ya Terminator The Judgment Day ilijaribu kujibu, je, hii Skynet chanzo chake kilikuwa ni nini? Na ili kujua chanzo kabisa cha Skynet lazima turudi nyuma katika movie ya kwanza mnamo mwaka 1984, kipindi ambacho Skynet lilituma Terminator T-800 kutoka mnamo mwaka 2029 kwenda mnamo mwaka 1984 kwa nia ya kumuua Sarah Connor kabla ya kuzaliwa kwa John Connor. Na kama tulivyoona sasa katika sini ya mwisho kabisa, Sarah Connor alifanikiwa kuliua Terminator ili T-800. Na hapa sasa ndo tunakutana na kampuni moja hivi inayoitwa Cyberdyne. Na katika kampuni ya Cyberdyne sasa tunakutana na injinia mkuu mmoja hivi anaitwa Miles Dyson. Na Miles Dyson alichofanya sasa ni kuchukua mabaki haya ya Terminator T-800 na kuchukua processor yake hii na kufanya kitu kimoja hivi tunachokiita reverse engineering na kutengeneza artificial intelligence inayoitwa Skynet. Na kwa lugha nyepesi kabisa tunaweza kusema ni kwamba hii Skynet ilitokana na processor ile iliyoachwa na Terminator T-800. Ila kumbuka sasa Skynet nayo pia ndio ambayo ilitengeneza Terminator T-800. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza sasa, je, ni kitu gani ambacho kilianza kati ya Skynet pamoja na Terminator T-800? Kumbuka Skynet ndiye aliyemtengeneza Terminator T-800, na vile vile sasa hawa maengineer wa Cyberdyne wakiongozwa na Miles Dyson ndio ambao walichukua mabaki ya Terminator T-800 na kutengeneza hii Skynet. Na hili swali pia linafanana sana na ile swali kuwa kipi kilianza kati ya yai pamoja na kuku. Kumbuka sasa, ili tupate yai lazima tuwe na kuku, na vile vile ili tupate kuku lazima tuwe na yai. Na katika ulimwengu wa science fiction hii situation tunaita bootstrap paradox, yani kitu cha past kina influence kitu cha future, na vile vile kitu cha future kina influence kitu cha past, kiasi kwamba unakuwa hujui kitu gani hasa ambacho kilianza na kitu gani hasa ambacho kilifuatia. Na movie yetu sasa ya Terminator 2 The Judgment Day inatupeleka moja kwa moja hadi mnamo mwaka 1995, na ni kipindi ambacho sasa John Connor alikuwa na umri wa miaka 10, na vile vile kwa bahati mbaya Sarah Connor alikuwa yupo katika hospitali ya vichaa. Kumbuka sasa muda wote alikuwa anazungumzia kuhusu watu kutoka future, na vile vile kuhusu Judgment Day, na vile vile kuhusu vita kati ya mashine pamoja na binadamu. Na hii kitu sasa ilimfanya Sarah Connor aonekane kama kichaa au aonekane kama mtu asiyekuwa na akili timamu. Na situation sasa ilimfanya Sarah Connor kupoteza uhuru wa kumlea mwanae John Connor, na serikali ya Marekani ikaamua kumchukua John Connor na kumkabidhi katika familia fulani ya kufikia, ambapo kwa lugha mashenzini tunaita foster family. Na kwa upande mwingine pia John Connor alikuwa hamkubali kabisa mama yake, yani alikuwa akihisi kuwa mama yake ni mtu fulani ambaye kachanganyikiwa. Na kwa upande mwingine John Connor alikuwa kama mtoto mtukutu, na mishemishe zake nyingi sasa kitaani zilikuwa ni kuiba pesa sehemu mbalimbali, especially katika ATM machines. Na kwa upande mwingine pia Skynet mnamo mwaka 2029 linaamua kulituma Terminator T-1000 kutoka mwaka 2029 kuja moja kwa moja mnamo mwaka 1995 kwa nia ya kumuua John Connor. Na ile Terminator sasa T-1000 lilikuwa ni advanced kuliko Terminator T-800 ambayo tuliliona katika movie ya Terminator ya kwanza iliyotoka mnamo mwaka 1984. Na ile Terminator T-1000 lilikuwa limetengenezwa kwa kutumia liquid metal aka metali ya kimiminika.
Na kwa upande mwingine, mnamo mwaka 2029 John Connor aligundua kuwa Skynet ilikuwa limetuma Terminator T-1000 kwenda mnamo mwaka 1995 kwa nia ya kumuua John Connor mdogo. Na yeye pia sasa John Connor baada ya kuliteka Terminator T-800 na kulifanyia reprogramming, wanalichukua na kulituma mnamo mwaka 1995 kwa nia ya kumprotect au kumlinda John Connor. Na cha kuongezea tu ni kwamba ile Terminator T-800 ambayo tunaliona hapa ni tofauti na ile Terminator ambayo tumeliona katika movie ya kwanza iliyotoka mnamo mwaka 1984. Yani in short sasa ni modo ile ile ya T-800 ila ni mashine tofauti. Na baada ya Terminator T-1000 kuingia pande za Los Angeles nchini Marekani, anafanikiwa kupata address ya John Connor pamoja na wazazi wake wa kufikia. Na baadaye kabisa Terminator T-1000 anafanikiwa kumtrack John Connor hadi katika shopping center kwa nia ya kumuua. Ila kwa bahati nzuri Terminator T-800 anatokea na anafanikiwa kumuokoa John Connor. Na hapa sasa kwa mara ya kwanza kabisa John Connor anatambua kuwa mama yake alikuwa mkweli na vile vile kuwa mama yake hakuwa kichaa. Yani kweli kabisa kulikuwa kuna uwepo wa Terminator au mashine kutoka future ambao walikuwa na mpango wa kumuua John Connor, na vile vile hao mashine walikuwa na mpango wa kumuua Sarah Connor kama tulivyoona katika movie ya Terminator 1 iliyotoka mnamo mwaka 1984. Na kwa upande mwingine pia Terminator 1000 anarudi katika nyumba ile ambayo alikuwa akiishi John Connor na anafanikiwa kuwaua wazazi wa kufikia wa John Connor. Na kwa upande mwingine pia tunatambua kitu kimoja kuwa John Connor ni yeye pekee ambaye ana uwezo wa kumcontrol au kulicontrol Terminator T-800. Na misheni ya kwanza kabisa John Connor pamoja na Terminator T-800 ni kwenda moja kwa moja katika hospitali ya vichaa kwa nia ya kumuokoa Sarah Connor. Na kwa upande mwingine pia Terminator T-1000 alikuwa na mpango kwenda moja kwa moja katika hospitali ya vichaa, akifahamu kitu kimoja kuwa kama alikuwa na mpango wa kumuua John Connor, basi bila shaka aende sehemu ambayo Sarah Connor alikuwa akiishi. Na tukirudi pande za hospitali, ni mara ya kwanza kabisa Sarah Connor anakutana na Terminator T-800, na fikra zake zilimtuma moja kwa moja hadi mnamo mwaka 1984 baada ya kukutana kwa mara ya kwanza kabisa na Terminator Model T-800. Ila kwa bahati nzuri sasa hii Terminator Model T-800 ilikuwa tofauti kabisa na ile Terminator Model T-800 ambayo tuliona mwanzoni kabisa mwaka 1984. Na naweza sema sasa hii sini ambayo Terminator T-800 anakutana kwa mara ya kwanza kabisa na Sarah Connor mnamo mwaka 1995 ni moja ya sini bora kabisa katika ulimwengu wa Terminator. Na hapa sasa tunapata ule msemo wetu maarufu kabisa katika ulimwengu wa movie za Terminator unaosema "Come with me if you want to live." Na kwa upande mwingine pia Terminator T-1000 hakuwa mbali kabisa na hiyo story ya vichaa, na bila shaka sinema zetu tumeziona hapa ziliprove kuwa jinsi gani Terminator T-1000 alikuwa bora zaidi kuliko Terminator T-800. Ila kwa bahati nzuri sasa Terminator T-800, Sarah Connor pamoja na John Connor wanafanikiwa kutoroka, na mpango wao mzima ulikuwa ni kuelekea pande za Mexico. Ila sasa wakiwa njiani, Terminator T-800 anampa taarifa Sarah Connor kuwa mtu ambaye anahusika na ishi yote ya Skynet hakuwa mwingine, alikuwa ni engineer Miles Dyson ambaye kipindi hicho alikuwa akifanya kazi katika kampuni ya Cyberdyne System. Na hizi information zilimfanya Sarah Connor amini kitu kimoja: ili kuzuia Judgment Day katika uso wa dunia, basi ilikuwa lazima kuzuia kutengenezwa kwa Skynet, na ili kuzuia sasa kutengenezwa kwa Skynet ilikuwa lazima amuue huyu mchizi au engineer wa Cyberdyne System anaitwa Miles Dyson. Ila kwa bahati nzuri, wakati Sarah Connor alivyokuwa na mpango wa kumuua Miles Dyson, anabadilisha mawazo, na ni kipindi ambacho sasa Terminator T-800 pamoja na John Connor wanaingia ndani ya nyumba hii ya Miles Dyson. Na hapa ndipo ambapo Terminator T-800 anachukua hii nafasi kumconvince Miles Dyson kuwa project anayoifanya ndani ya kampuni ya Cyberdyne itasababisha kutengeneza kitu kimoja hivi wanachokiita Skynet, na Skynet itasababisha vita vya kinyuklia ndani ya uso wa dunia, na ndio utakuwa mwanzo wa vita kati ya mashine pamoja na binadamu. Na wote kwa pamoja wanafanya maamuzi ya kwenda moja kwa moja katika headquarters hizi za kampuni ya Cyberdyne, na mpango wao mkubwa kabisa ulikuwa ni kwenda kule na kuiba ule mkono wa Terminator T-800 kutoka mwaka 1984 pamoja na microprocessor yake. Kumbuka sasa huu mkono pamoja na microprocessor hii ndio ilisababisha kutengenezwa kwa Skynet.
Na kwa bahati nzuri wanafanikiwa kuingia katika makao makuu ya Cyberdyne na kuiba processor pamoja na mkono wa Terminator T-800 kutoka mnamo mwaka 1984. Ila kwa bahati mbaya sasa engineer Miles Dyson anafariki dunia baada ya kujitoa mwanga. Na kwa upande mwingine pia Terminator T-1000 naye pia hakuwa mbali katika uwanja wa mapambano, na hapa tulifanikiwa kuona moja ya sini bora kabisa katika ulimwengu wa Terminator. Kumbuka sasa Terminator T-1000 alikuwa ametengenezwa kwa liquid metal, yani short ni metali ya kimiminika. Kwa mfano kuna sini hapa tuliona baada ya Terminator T-1000 kukutana na liquid nitrogen hapa, mwili wake mzima ulifanikiwa kuganda. Ila kwa upande mwingine pia mwili wake ulifanikiwa kuyeyuka baada ya kukutana na joto ili kutoka kwenye kiwanda cha chuma. Na hivi vyote ambavyo tumeviona hapa vilikuwa ni tabia za liquid metal. Na hapa pia tulishuhudia mpambano mkubwa sana kati ya Terminator T-800 pamoja na Terminator 1000. Na kiuhalisia yani Terminator T-1000 alikuwa yuko vizuri zaidi kuliko Terminator T-800. Na njia pekee kabisa ya kumuua Terminator T-1000 ilikuwa ni kumtupa moja kwa moja katika urojo wa moto huu uliochanganyikana na metali. Na huo sasa ndio ulikuwa mwisho wa Terminator T-1000. Na swali linakuja sasa, je, watazuia vipi kuzaliwa kwa Skynet? Kumbuka mpango wao mkubwa kabisa ulikuwa ni kudestroy ule mkono wa Terminator T-800 pamoja na microprocessor ya T-800 kutoka mnamo mwaka 1984. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa hiki kiumbe au roboti ambalo lilimsaidia Sarah Connor pamoja na mwanae John Connor huu mwaka 1995 nalo pia lilikuwa ni Terminator T-800. Kwa hiyo inamaanisha sasa baada ya kutupa ile processor pamoja na mkono wa Terminator T-800 ilikuwa lazima nalo pia ile Terminator T-800 nalo pia liingie ndani ya urojo wa moto. Na hii kitu sasa ilimuuma sana John Connor. Kumbuka John Connor alikuwa ameishi bila baba na kumpata mtu sasa kama Terminator T-800 kiuhalisia ilikuwa ni kama father figure hivi. Na kwa upande mwingine pia Sarah Connor ana appreciate msaada wote huu ambao alipewa na Terminator T-800. Na kwa sisi wapenzi wa movie za Terminator tunaamini kwamba hii sinema ambayo tumeiona hapa ni sinema bora kabisa katika ulimwengu wa movie za Terminator. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa maisha ya Terminator T-800. Na kwa bahati nzuri Terminator T-800, Sarah Connor pamoja na John Connor walifanikiwa kuzuia Judgment Day. Na movie ya Terminator 2 The Judgement Day ni movie bora kabisa katika ulimwengu wa Terminator, na binafsi naipa hii movie alama 10 juu ya 10. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.